Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ninataka nikatoe bwana dola 20 kwenye Binance. Kuna watu wanasema kwamba sasa unatoaje kwenye Binance? Kwenye Binance bwana, Binance yetu iko hapa. Hii hapa ndiyo Binance yetu. Kwa hiyo ninataka nikatoe dola 20. Ngoja uone jinsi ambavyo watatutumia mawakala. Naibonyeza. Utasubiri kwanza ifunguke hapo. Hiyo ndiyo Binance. Alafu sisi tunakwenda kutoa, tunataka tutoe dola. Huku kuna mawakala wengi. Tunakuja hapa kwenye trade hapa. Hapa chini hapa kuna neno trade hapa. Nadhani unaliona hilo. Utabonyeza sasa. Kishabonyeza utasubiri tena ilodi hapo. Alafu kishabonyeza sasa, yes, unakuja huku. Unakuja huku kuna neno peer to peer huku. Huku kuna neno peer to peer, yani P2P. Ndio tunaenda kutafuta mawakala waliopo kibongo hapa au waliopo bongo. Yes, I am new? No. I have peer to peer. Kama bado haujaingia kwenye peer to peer utakuja hapa. Ila kama wewe ni mzoefu na umeshajua jinsi ya kutumia unakuja hapa. Kama mimi sasa nakuja hapo nabonyeza. Kisha bonyeza utasubiri sasa. Watakuletea mawakala wa Kitanzania. Mfano hapa unaona kuna neno buy. Hili buy manake unataka kununua dola kuziingiza kwenye Binance. Ukitaka kuziuza sasa seli, unakuja hapa. Unakuja kubonyeza hapo kwenye seli, sawa? Hapa. Hapa kwenye seli hapa. Nadhani umepaona. Lakini kama unataka kununua sasa, unaweka hela zako kwenye Vodacom, labda kama ni Tigo, ndo unakuja hapa kwenye buy sasa. Sisi tunakuja hapa. Yaani sisi tunakuja hapa kwenye seli. Manake tunataka tuuze dola ambazo tunazo. Unabonyeza. Kisha bonyeza watakuletea mawakala. Kuna Mboni. Huyu hapa ni Mboni huyu tunaona yuko nafasi ya kwanza. Dola moja leo wanauza 2681. Huyu Mboni sasa tukitaka kujua kama yuko online, tunakuja tunaona haka kaalama haka. Hapo kuna kaalama hako. Hako kakijani. Huyu tunajua yuko online. Mfano hawa wote wako online, online, online. Wengi wako sokoni leo. Kwa hiyo unaweza kwenda kununua kwao. Ila sisi sasa tunakuja sasa kuchagua sehemu ambapo tunaweza tukaiuza. Ambapo tunaweza tukauza dola zetu. Tunaangalia Mboni anauza, M-Pesa haimo. M-Pesa haimo. Alafu kuna Vodacom, huyu hapa. Huyu hapa nauza kwa shilingi 2712 dola moja na yuko online. Halafu huyu anafanya biashara kwa dakika 15, dakika 15 ndo ameandika hapo. Kwa hiyo tunakuja kuibonyeza, tunaona kabisa yuko online. Huyu hapa anaitwa Jane Trader. Alafu tunakuja kumbonyeza. Oje, yes, tunakuja kubonyeza kwa sababu ana watu 2057 wengi wanaenda kununua kwake na kuuza kwake. Alafu tukishabonyeza, mimi ninataka niangalie kiasi gani ambacho kimo. Mimi ambacho kimo kuna dola hizo hapo, kuna dola 20. Kuna dola 20. Ngoja niandike hapa dola 20. Yes. Hapa unahakikisha jina lako kabisa ni hili hapa. Jina langu ndo hilo, Nuhu Godfrey. Kwa mimi ninakuja kuandika kiasi sasa, ninataka dola 20 olo au zote. Zote manake, ngoja amesema order ime, ngoja tumalizie hapa.
Yes, amechange order. Tunakuja kubonyeza hapa kwenye all. Yes. Sasa ukishaona dola 20.92 sawa na shilingi 56,619. Kwa hiyo tunataka atutumie hiyo hela hii hapa. Tunataka tutumie hii hela kwa dola 20.9 sawa na shilingi 56,619.42. Sasa ukishafanya hivyo unakuja sasa hapa place order. Tunaona kabisa yuko online huyu, japo hajaweka namba yake ya simu. Huku mtu yeyote hawezi kukuibia, mfumo wenyewe unajikataa tu. Kwa maana yake hapa tunabonyeza place order. Kishabonyeza hapo, tunataka atume. Tukishatuma sasa, tunakuja kubonyeza hapa. Akishatuma tu hela itakuja moja kwa moja, tutakuja kubonyeza hapa kwamba payment received, tumepokea tayari hela. Sasa kabla hujapokea hauwezi kubonyeza hapa, inatakiwa atutumie hicho kiasi. Ukitaka kuchati naye sasa kama online, unakuja hapa. Hapa ndipo sasa pakuchati naye, habari yako bosi, si nini, nimetuma hiyo hela, ninaomba unitumie. Sawa, hamjuani wala. Kama mimi hapa simfahamu, natokea pengine hata yeye. Kwa hiyo hapa mfano ninaweza kuja hapa kuchati naye kumwambia habari yako, habari yako bosi, atajua tu yes. Unamchatisha kama hapa habari yako, andika habari yako. Hatujajua kama ni kaka au dada kwa sababu ametumia jina la Binance kule. Kwa hiyo hapa ninachati naye. Hapa tunaona hapa yes, Trader John has made a power. Amelipa huyu tayari, imekuja. Ninadhani unasikia. Hii ndiyo message imekuja kwenye simu yangu ndogo. Ngoja nisome nihakikishe kiasi, japo amesema yeye kwamba analipa hela kamili. Huku ametuma 56,619 kama inavyoonekana hapa. Kama inavyoonekana hapa. Sasa hapa kwa sababu ninatumia simu ya mtu mwingine, ninaweza kukuonyesha hii SMS nikatuma kwenye hii simu. Nikatuma kwenye hii simu ili ujionee kabisa kuwa ni yenyewe au sio yenyewe. Sasa hapa kwa sababu nimeshafanya muamala mimi, inatakiwa kuja kusema payment received hapa kusema kwamba tayari nimepokea. Sasa hiyo message nimeituma kwa ndugu yangu hapa. Yes, hii hapa kwa Nuhu Godfrey ndio nimemtumia kule. Tuwezi kuifungua, ngoja kwanza tuende hapa kusema kwamba tumepokea. Ukishaenda kupokea sasa, I have not received. Kama hujapokea kiasi sawa, unakuja kubonyeza hapa. Au kabla ukishaona kwamba huyu bwana sasa ameshatuma si nini, anaweza kufanya majabejabe, unaweza kufanya jambo fulani hivi. Sisemi. Sasa mimi kwa sababu nimepokea kiasi hicho, ninakuja kubonyeza hapa. Nakuja kubonyeza, nadhani unaona hii ndiyo Binance yenyewe. Na cha muhimu sasa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu kila video ambazo nitakuwa nimeposti uwe wa kwanza, na usisahau ku share video hii kwa marafiki zako ambao wapo Dar es Salaam, Kigoma, wapi. Nakuja kubonyeza hapo kwamba nimepokea. I have verified that payment imetoka kwa huyo. Ninakuja kuconfirm sasa. Nikiconfirm hapo maana yake nimekuja kurelease, kukubali kwamba kiasi tayari nimepokea. Kwa hiyo ni jambo rahisi sana, rahisi sana. Yaani ni rahisi sana kabisa. Kama na wewe ndo mwanzo kabisa, usiogope, tutakuwa tunakuelekeza pale ambapo hauwezi, basi tutakuwa tukikuonyesha. Hapa nina confirm.